Kama wanafunzi kwa kweli msiba umetushtua, ni jambo ambalo sio kawaida kutokea katika mazingira ya chuo, na ni imani kwamba kuna haja sasa ya serikali kutengeneza mazingira ya kuongeza usalama hasa hasa katika eneo letu la Ubungo, kuhakikisha wanafunzi tunasoma vizuri. Lakini pia itapendeza kama serikali sasa ichukue kama changamoto kuhakikisha inaweka sheria kwa vyuo vikuu vinavyoanzishwa viwe na mazingira rafiki ya wanafunzi kuishi, ili yaweze kuwa monitored kwa urahisi na serikali kwa kesi ya usalama, kwa sababu chuo chetu hatuna hostel. Kwa hiyo kama serikali yetu itaweka sheria inayozibana vyuo vyote, sio chuo changu tu, vyuo vyote vinavyoanzishwa viwe na mazingira ambayo wanafunzi wanakaa, itasaidia kwa kiasi kubwa kuongeza usalama wa wanafunzi na kuepusha mambo kama haya kuendelea kutokea katika taifa letu na kwa vijana ambao wanategemewa kujenga taifa la leo na kesho. Kiukweli ni changamoto na ni sera ya chuo, kwamba mwanafunzi anapofariki nje ya eneo la chuo inabidi wazazi kama wazazi washughulike au wawe wahusika wakuu wa kuhakikisha taratibu zote za mazishi yanafanyika. Kwa namna hiyo huwa hawatoi fursa ya mwanafunzi kuletwa mle ndani ya chuo. Kwa hiyo ni kitendo ambacho hata sisi vijana au wanafunzi wa chuo tunahitaji kukaa vizuri na chuo, kukiongelea kwa undani, angalau waliangalie sasa tuendane na vyuo vingine vinavyofanya. Tumeshuhudia Aquilina alivyofariki, chuo cha NIT kimeweza kuendesha msiba ndani ya chuo kile. Tumeshuhudia juzi chuo cha Musti, cha Muasi, cha Muhimbili University amefariki mtu, msiba umefanyika pale ndani. Kwa hiyo hivyo hivyo kuna haja sasa na sisi kukaa na chuo, lakini chuo chenyewe kione, sio mpaka tukae nacho. Kitambue kwamba huyu alikuwa ni mwanafamilia, asipokuwepo mwanafunzi na maana chuo hakipo. Ina maana hakiingizi fedha, hakiingizi mapato, ina maana chuo hakipo. Kwa hiyo kimthamini na kuweza kuruhusu hata tunapopata matatizo kinatusimamia. Aidha tunafanya hizo shughuli za kumwaga mwenzetu ndani ya chuo, na kwa kiasi kikubwa sasa wanafunzi watashiriki kumuona mwenzao kwa mara ya mwisho. Ni kweli kama serikali wanafunzi, kwa sababu msiba ulitokea jana, ndio tumepata taarifa asubuhi, tumeanza utaratibu wa kuwasiliana na chuo management kuhakikisha tunafanya taratibu za mazishi, na tulipendekeza kwamba tunaomba chuo kituruhusu tufanye taratibu hizo ndani ya chuo. Kwa bahati mbaya hatukuweza kupata hiyo ruhusa. Kwa hiyo sisi tumeichukua kama changamoto na tutaenda kupeleka kama pendekezo, kwa maana imeshatokea baadhi ya staff, walimu wetu wamefariki, shughuli za mazishi tumezifanyia pale ndani ya chuo na tumeweza kutoa ushirikiano wa kutosha kwa upande wa management japo kuwa ni mwalimu. Kwa hiyo tunategemea sasa na wenyewe walitambue kama changamoto, isiwepo double standard. Itambuliwe kwamba hata mwanafunzi akifariki ni jamii ya chuo, kwa hiyo lazima tuchukue same measure kama tuliochukua kwa staff wa chuo. Ushauri nilionao kwa uongozi wa chuo, cha kwanza ni kutambua kwamba yoyote aliye ndani ya chuo ni familia ya Mtakatifu Joseph. Anapokutwa na matatizo tuweze kumchukulia kwa usawa, tusiwepo na double standard. Isitokee kwamba kuna mtu anaweza kuagiwa chuo na ikatokea kuna mtu mwingine inabidi akaagiwe Tumbi. Lakini vile vile waichukulia uzito swala la kuhakikisha mazingira ya wanafunzi wanakoishi huko mitaani. Ikibidi sasa waweze kuanzisha hosteli ambazo zitakuwa zinakuwa na usalama wa kutosha kwa wanafunzi, kuepusha vitendo kama hivi kutokea kwa mara nyingine.